Tatu, 34, 35, 4, 36, 37, 38, 39, basi, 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 basi. Pisha, pisha, basi. Anthu
Nao asikari wakasokota taji la miiba, wakamtia kichwani, wakamvika na joho la rangi ya zambarau. Wakawa wanakuja mbele yake na kusema,
Shikamoo, mfalme wa Wayahudi, shikamoo.
Shikamoo, mfalme wa Wayahudi, shikamoo.
Shikamoo, mfalme wa Wayahudi, shikamoo.
Wakampiga makofi. Pilato akatoka tena nje akawaambia,
Tazameni namleta nje kwenu, mpate kujua kwamba mimi sikuona hatia yoyote kwake.
Basi Yesu akatoka nje amevaa taji ya miiba na joho la rangi ya zambarau. Pilato akawaambia,
Tazameni mtu mwenyewe ni huyu.
Makuhani wakuu na walinzi walipomwona wakapaza sauti,
Msulubishe. Mchukueni basi wenyewe mkamsulubishe.
Wayahudi wakamjibu,
Sisi tunayo sheria, sisi tunayo sheria, kufuata sheria.
Sisi tunayo sheria, kufuata sheria hiyo ni lazima afe, ni lazima afe. Sababu alijifanya, sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu, kuwa mwana wa Mungu. Sisi tunayo sheria.
Pilato aliposikia maneno hayo akazidi kuogopa. Basi akaingia tena ndani ya ikulu akamuuliza Yesu,
Umetoka wapi wewe?
Lakini Yesu hakumjibu. Hivyo Pilato
Je, husemi nami? Hujui kwamba mimi ninayo mamlaka ya kukufungua na mamlaka ya kukusulubisha?
Yesu akamjibu,
Ungekuwa na mamlaka yoyote juu yangu, ama ungelipewa na Mungu. Kwa sababu hiyo, yule aliyenikabidhi kwako na dhambi kubwa zaidi, ana dhambi kubwa zaidi.
Na tangu hapo Pilato anatafuta njia ya kumwachilia, lakini Wayahudi wakapiga kelele,
Ukimwachilia huyo mtu, wewe si rafiki wa Kaisari. Ukimwachilia huyo mtu,
Ukimwachilia huyo mtu, wewe si rafiki wa Kaisari. Ukimwachilia huyo mtu, wewe si rafiki wa Kaisari. Ajifanyaye mfalume kumpinga Kaisari. Ajifanyaye mfalume kumpinga Kaisari. Ukimwachilia huyo